Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani kwamba ligi ya Vodacom Tanzania imemalizika na fainali ya kombe la Azam Sports imemalizika. Kwa hiyo ni kuendelea na usajili kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo lilifunguliwa na linakuja kufungwa mwishoni mwa mwezi wa 8, tayari kuanza rasmi kwa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020, 2021, 2022. Nadhani timu mbalimbali zinazidi kupitia ripoti za makocha, ni wachezaji gani wanahitajika, ni wachezaji gani wanamaliza mikataba waongezewe, au ni wachezaji gani wanaondolewa ndani ya vikosi. Nadhani msimu ujao utakuwa moto zaidi, tukiangalia uwekezaji unazidi kuwa mkubwa, tukiangalia haki ya matangazo ambayo wameinunua Azam, wametoa pesa kubwa hata kwa vilabu. Kwa hiyo vilabu vitakuwa vinapata pesa nzuri za kuweza kujimudu, lakini pia niseme kwamba na pesa au zawadi kwa mshindi wa kwanza itakuwa ni zawadi ambayo itakuwa ina tija. Kwa hiyo timu zitaweza kupambana kwa hali kubwa na morali ya hali ya juu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba usajili kwa msimu huu utakuwa ni msajili mkubwa ambapo timu zote zitafanya usajili ambao utaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine ili zifanye vizuri, ikiwa ni katika ligi za ndani na zile ambazo zitabahatika kucheza kimataifa. Habari na ripoti za usajili kuhusu ndani ya klabu ya Young African iko hivi. Miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha hili la usajili kwa ajili ya msimu ujao au msimu ambao tunakwenda kuanza ni huyu anaitwa Yacoub Said. Yacoub Said ambaye ni raia wa Mauritania na ambaye kwa sasa anatumikia klabu ya AS Vita, mwenye umri wa miaka 26 na nafasi yake ni kiungo. Ni moja ya viungo bora sana na wa kushambulia. Amekuwa muhimili mkubwa sana ndani ya AS Vita DRC Congo. Msimu uliomalizika amecheza jumla ya mechi 23, amefunga mabao 6 na kutoa assist 9. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Mauritania na sifa yake kubwa ni kumiliki mpira na kupiga pasi za uhakika. Kwa sasa mkataba wake na AS Vita DRC Congo umebakiwa ni miezi miwili na dau lake linatajwa kuwa ni kiasi kisichopungua shilingi milioni 700 za Kitanzania. Na tukiangalia upande wa Yanga, wana shida ya kiungo mwenye uwezo kama huyu. Kwa hiyo moja kwa moja kama Yanga wakifanikisha dili la usajili huu watakuwa wamelamba dodo. Naweza kusema kwamba Yacoub Said ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wanawindwa na Yanga. Ni usajili ambao unatajwa katika mitandao lakini bado haujakamilika. Na kama ukikamilika basi tutaweza kujuza habari zote, lakini naweza nikasema kwamba ni usajili mzuri, bado ni kijana mdogo, umri miaka 26, lakini pia anaitumikia klabu ambayo ni nzuri AS Vita, lakini pia na takwimu zake za kufunga mabao 6 katika michezo 23 huku akiwa ni kiungo mshambuliaji. Naweza nikasema kitakuwa ni kiwango kizuri sana ambacho akijiunga na Yanga Sports Club, na tukiangalia Yanga wanaenda kushiriki mataifa, basi usajili wake utakuwa na tija na ataweza kuwasaidia. Je, wewe kama wewe kwa usajili huu unaupa big yes au big no? Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.